Hola.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika, taarifa za michezo, burudani na taarifa zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Hapa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Kubwa zaidi tunaloenda kuliangazia, tutakwenda kuiangazia Dar es Salaam Afrika na Tuisila Kisinda mchezaji wake. Hiyo ndo taarifa ambayo tunakwenda kutizama hapo baadaye. Kwa sasa nakukumbusha unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Na ukishafanya hivyo basi ni kwamba kila taarifa ambayo tunakuwa tunakupatia wewe utakuwa unaiona, unaletewa ujumbe kupitia simu yako. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real TV_online, lakini pia pale pale Instagram unaweza ukanifollow mimi binafsi hapa ninayozungumza hapa sasa, natumia jina la Elisha Pius Yohana. Ukienda katika mtandao wa Twitter tunatumia jina la @RealTV. Facebook tuna group, tuna page, tunatumia jina moja Real Media. Lakini pia unaweza ukanifollow mimi Facebook pia kwa jina la Elisha Pius Yohana. Kwa sasa tukusicheleweshe, twende moja kwa moja tukaone taarifa ambayo tumeiandaa kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, tunakwenda kutizama Dar es Salaam Afrika na Tuisila Kisinda. Baada ya Dar es Salaam Afrika kumtambulisha rasmi Tuisila Kisinda tarehe 31 majira saa 5 mwezi wa 8 kuwa ni mchezaji wao na kuwa wamemrudisha nyumbani. Kwa jina lingine unaweza kumuita TK Master kurudi nyumbani. Kuna taarifa zimezuka na tumeona katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyo kwamba huenda asicheze ligi kuu wala klabu bingwa. Sasa kuna mchezo unakuja, Yanga dhidi ya Zalan FC kutoka pale nchini Sudani. Je, Tuisila Kisinda atacheza mchezo huo? Hiyo ndo taarifa tunakwenda kutizama zaidi, tunajikita hapo kwamba je, atakwenda kucheza mchezo huo. Kuhusu ligi kuu pia tutakuletea taarifa hiyo hivi karibuni. Lakini juzi juzi imezuka taarifa kwamba Dar es Salaam Afrika wao wamesema walifuata kila kinachotakiwa, kila hatua kuhakikisha kwamba Tuisila Kisinda anasajiliwa kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini pia mechi za nyumbani. Lakini pia TFF nao waliweza kutoa taarifa kusema kwamba Tuisila Kisinda hajasajiliwa na Tuisila Kisinda hawezi kucheza mechi hizo zingine. Lakini kwa namna alivyosema wao hawakuweka wazi, ila alichosema ni kuonesha tu ushahidi ulioonyesha kwamba wachezaji gani wa Dar es Salaam Afrika ambao wanatambulika CAF na ambao pia wanatambulika katika shirikisho la mpira Tanzania TFF, na kueleza vifungu kwamba kila klabu inataka kifungu kile cha 62 moja kinasema kwamba kila klabu itasajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12, na ni kosa kisheria klabu kutaka kujaribu au kusajili wachezaji zaidi ya 12. Ukiangalia kwa Dar es Salaam Afrika sasa ina wachezaji takribani 14, ambao wachezaji 13 wamesajiliwa rasmi, lakini mmoja ambaye ni Tuisila Kisinda yeye hajasajiliwa rasmi, na mchezaji mmoja mwingine naye pia hajasajiliwa rasmi kwa kuwa ana majeruhi. Lakini kwa sasa tunakwenda kuangazia sasa kile ambacho kimetokea kwamba je, Tuisila Kisinda atakwenda kucheza? Hiyo ndio hoja msingi tutakwenda kujikita nayo kuangalia kwamba je, kesho Dar es Salaam Afrika katika uwanja Benjamin Mkapa atacheza na timu dhidi ya Zalan FC. Kama si uwanja Mkapa tutakuwa uwanja wa Azam Complex, kwani wao Zalan ndio wanaochagua uwanja kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Sasa tutakwenda kutizama je, Dar es Salaam Afrika wachezaji gani ambao wametambulika na CAF na wachezaji gani ambao wanatambulika na shirikisho la mpira barani Tanzania hapa kwetu Tanzania. Na listi hiyo tutakwenda kukusomea kama ifuatavyo. Tunaanza hivi: usajili wa Dar es Salaam Afrika uliothibitishwa na CAF. Usajili wa Dar es Salaam Afrika uliothibitishwa na CAF. Hicho ndio kichwa cha habari ambacho nakuonesha hapa, uliothibitishwa na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwa hivyo majina nitakayokwenda kutajia, hao ndio wachezaji watakaocheza michezo ya kimataifa, no way out, na hakuna mabadiliko yoyote. Hao ndio wachezaji watakaocheza kombe la klabu bingwa kwa kuwa usajili wao umethibitishwa na CAF. Usajili wa Dar es Salaam Afrika uliothibitishwa na CAF. Mchezaji wa kwanza kwa haraka haraka, huyu ni Ibrahim. Namba 2, huyu mchezaji wa kwanza ni Ibrahim, anakuja Bakari, anakuja Jani Kibangala, Dickson Job, anakuja Faisal Salum, Lazarus Kambole huyu, Hadiji Haucho, Fiston Mayele, Stephen Aziz Ki, Jesus Morocco, Joyce Lomalisa, Yusufu Athman, Yusufu Athman. Hiyo listi inaendelea hapa, Yusuf Othmani.
Anakuja Yusuf Osmani. Baada ya Yusuf Osmani anakuja Kibwana Shomari, anakuja Dennis Nkane, Faridi Musa Salum, Abubakari Aushua Boy, Harriet Makambo, Zawadi Mauya, Wadol Juma Shabani, Bryson Davidi Abdalla, Haji Shaibu, Abutwalibu Hamadi, Eriki Johora, Bernard Morrison, Gaeli Bigirimana, Dickson Ambundo. Dickson Ambundo na mwisho kabisa hapa ni Diara Djigui Diarra. Hawa ni wachezaji 39, listi ambayo imethibitishwa na TFF. Wanazungumza tena akisema kwamba mchezaji Crispian Ngushi hakupitishwa na CAF kutokana na Young Africa kushindwa kumfanyia usajili kwenye mfumo wa usajili wa ndani TFF slash FIFA Connect. Kwa hivyo unaweza kuona katika majina ambayo nimekutajia hapa hayupo mchezaji kama Tuisila Kisinda, yeye hayupo. Hayupo Tuisila Kisinda. Kama listi ambayo nimekutajia vizuri hapo, Tuisila Kisinda yeye hayupo katika listi ambayo wachezaji hao nimekutajia 39. Kama unafuatilia vizuri hayupo huyo pia, lakini pia mchezaji mwingine ambaye hayupo katika listi hii ni Jesus Moloko, naye pia hayupo. Jesus Moloko yeye yupo, ambaye kwenye listi hapa namba 12 Jesus Moloko hayupo. Ambao ndio wachezaji ambao nimekutajia hao. Kwa hivyo hiyo ndio listi ya wachezaji ambao Dar es Salaam Afrika imepeleka kule CAF, na hawa hao wana leseni pia ya shirikisho la mpira Tanzania TFF. Kwa hiyo hao ndio watakaocheza kombe la klabu bingwa, lakini pia watacheza ligi ya ndani ya NBC Premier League. Kwa hivyo kama ulivyoweza kuona hapo, Tuisila Kisinda hayupo. Kwa hivyo hakuna Tuisila Kisinda katika listi hii. Kwa hivyo Tuisila Kisinda kucheza tena mechi za kimataifa itakuwa baada ya dirisha dogo la CAF la usajili ambalo hilo litakuwa Januari, ndio wataweza kumsajili tena pale Tuisila Kisinda, na bila shaka akisajiliwa atacheza moja kwa moja kwa sababu shirikisho la mpira linaruhusu mchezaji kucheza timu yake ikiwa kama hajachezea timu nyingine. Kwa hiyo yeye alimetoka kule Morocco katika klabu ya Berkane na hakucheza kwa msimu ulivyoisha, yeye akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hajacheza msimu huu katika kombe la klabu bingwa. Kwa kaondoka kule, hata klabu bingwa yenyewe bado haijaanza, ambapo klabu bingwa inaanza kesho. Kwa hivyo yeye atacheza katika dirisha dogo. Lakini pia mambo huenda yakabadilika. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna muda wa usajili wa wachezaji kucheza klabu bingwa. Kwa hivyo hii raundi unaweza ukacheza kwa kusajiliwa na klabu yako kupigwa faini. Kwa huenda Dar es Salaam Afrika anaweza kapeleka jina na wakapigwa kubali kupigwa faini. Wakikubali kupigwa faini, basi mchezaji huyo anaweza kuruhusiwa kucheza. Lakini hii ni asilimia chache sana kwa sasa. Tusubiri kuona, ila usije ukasema umeangalia Real Media amekwambia kwamba Tuisila Kisinda hatocheza, lakini kikosi kimeonyesha Tuisila Kisinda yupo. Kwa hiyo ukimuona basi ujue Dar es Salaam Afrika amepigwa faini. Lakini kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba Tuisila Kisinda hayupo katika listi ya wachezaji watakaocheza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mechi dhidi ya Zalani uhakika 100% hawezi kucheza. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo. Bye bye, tukutane katika taarifa zingine.